Nichukue nafasi hii kuwapongeza sana Secretariat kwa ubunifu huu wa kuamua sasa mitihani au usahili wa awali wa mchujo ule wa kuandika kufanyika kwa njia ya kidijitali. Hatua hii itatusaidia sana kama ambavyo umeeleza kaimu katibu wa Secretariat, kwa sababu huko nyuma ilikuwa kidogo hali ngumu sana. Nakumbuka wakati zilipotangazwa ajira zile za TRA na zile za TPA, mamlaka ya bandari, nchi ilivyotikisika, na ile ndio ilitufanya tufikirie kuja na mfumo utakaopunguza changamoto tuliyoiona. TPA walitangaza nafasi 150, waombaji wakawa 14,000. TRA wakatangaza 2,100, waombaji wakawa 36,000. 36,000 wakiingia kwenye mkoa mmoja, kishindo chake ni kikubwa. Na hawa watu wanakuja wana stress, wameshahangaika na bahasha za kaki kweli kweli, wametafuta ajira, wametafuta ajira, sasa wanaambia njooni kwenye mchujo, na mchujo wenyewe ni mchujo wa awali. Kwa utaratibu wetu, ili uingie kwenye mchujo wa pili, kila nafasi moja lazima igombaniwe na waombaji wangapi? Watatu. Kumbe katika mchujo huo wa kutoka, kwa mfano wa TPA ilivyotokea mwaka juzi, kutoka 14,000 kwa nafasi 150 unatakiwa upate waombaji wangapi? 450. 450. Lakini Secretariat ilianza kushughulika na waombaji 14,000. Kwa TRA kwa nafasi zile 2,100 walipaswa wawapate waombaji 2,100 mara tatu, si ndio? Mara 2,100 mara tatu inakuwa ngapi? 6,300. Hawa ndio wangeweza kufika kwenye vituo vya mchujo vya usaili sasa wa oro. Sasa wakaja wote 36,000. Dodoma hii ilifurika. Wako waliolala stesheni, wako waliolala stendi, kila mahala palitapakaa, na hela hawana ya kulala guest. Ni katika changamoto hizo na katika kufikiria namna ya kupunguza usumbufu huo, kwa sababu unaleta watu 36,000 alafu watakaopata ni 6,000 ndio watakaoingia kwenye mchujo ili wapatikane 2,100. Hao wengine wote umewasumbua. Wakija interview, wakija kwenye usaili wa kwanza, ikatokea na wa pili, ikatokea na watatu, wamechoka kabisa na wanakata tamaa. Sasa utaratibu huu wa kutumia mfumo wa TEHAMA katika kufanya mchujo wa awali kwa wasahiliwa utatusaidia sana, kwa sababu unaenda kufanyika kwenye wilaya zetu huko huko waliko wanakokaa waombaji wanaoomba nafasi za kazi serikalini. Hii ni hatua kubwa, haya ni maendeleo makubwa, kwa sababu sasa itapunguza hata manunguniko. Lakini faida yake nyingine ni kwamba watabaki katika maeneo yale ya kule ya kwao ambayo sio mageni. Maana wengine ili kutafuta hizi ajira inabidi wajisogeze karibu na mijini, wakihisi kwamba hawatapata nafasi, hawatapata information. Lakini sasa tumerahisisha na kuweka katika masuala katika kiteknolojia, ambapo sasa kokote utakapokuwepo, uwe Mpwapwa, uwe Manyoni, uwe Nkasi, uwe kokote kule, uwe Kyerwa, wewe endelea kulima zako viazi kule, wewe kila siku unaangalia kasimu kako tu pale, unapata habari zote za nafasi za ajira, unaomba, na ukijibiwa kwamba wewe unakaribishwa katika usaili wa awali, utakuwa unatoa kwenye wilaya yako pale pale, unasafiri kidogo, hata kwa baskeli, hata kwa bodaboda, utafika kwenda kufanya usaili. Imeshindikana, na majibu yatapatikana siku ile ile.
Imeshindikana, unarudi zako unaendelea na kilimo chako cha matikiti. Kwa hiyo itapunguza hata hasira, itapunguza gharama, itapunguza usumbufu. Na mtu akikosa leo, akiambiwa tena zimetoka, kicheki tena kwenye kasimu kake zimetoka, anaenda tena, kwa sababu haumii, hatumii gharama kubwa. Si sawa na ilivyokuwa kwamba waje Dodoma, waende Dar es Salaam, ilikuwa hali ni mbaya sana. Kwa hiyo mapinduzi haya makubwa kwa kweli yanakwenda sambamba na jitihada za Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye amehimiza matumizi ya mifumo katika kupunguza gharama za serikali na kuboresha huduma kwa wananchi wetu.